Tell. So you may decide to go to America, but what is it that happens to people when they go to America? I call it spiritual statistics. You study the spiritual realm. Which spirit is sending people to new life? Pastor, I got a job, I got married, I'm now born again, niliachana lesbianism, niliachana pornography. It is new life that they find in new life. So almost 80% of people who live to Gulf and many places, I will be very elaborate. They say, I'm going to look for a job, and they are young. The moment they take the flight to the Gulf countries, ask them, they are here on TV, they are here on YouTube. The mind to stay in marriage disappears immediately. Na ile kazi mtu amepata, the next thing ambayo anafanya, ana disconnect herself or himself na partner wake aliye nyumbani. You watch on YouTube, confirm my statement. Anapata pesa, apeani kwa yule mwenzake ameacha nyumbani. Anapanga akimaliza hiyo kazi 2 years, anarudi kununua shamba, anarudi kujenga. After that, anarudi tena kufanya kazi. Marriage becomes a no-go zone in his life or in her life. Within a very short period of time, like 4 years, huyu mtu alirudi kwao bila kujua. Akitoka Gulf, anaenda kwao. Ananunua shamba karibu na kwao, anasomesha watoto wake wale pamoja na wazazi wake, na akirudi anapatanga boyfriend mwingine ama girlfriend mwingine. And life continues. Alafu sasa haolewi. Sababu anahisi na nikiolewa sahi na mimi niko kule, wacha nifanye fanye kazi. Akirudi huku ako na mtu anayeburudisha mwili wake. Huwa anakaa kwenye relationship. Wako hapa, if I am lying, waseme. Anakaa na yule mtu ambaye anaburudisha mwili wake. Akitaka kuenda hotelini, you know what I mean. Akikuja huku, ako huku for 1 month, ako na huyo, akienda anarudi kule. Akipata pesa, another thing that happens, okay, ameniuliza poverty na relationship. I don't want to go to poverty first. Kitambo ajue amenunua shamba, ameanza kujenga nyumba, ni mwaka wake wa 8, nyumba hiyo haijakamilika, wale watoto wameingia high school, watoto hao wanamtegemea. Anaweza kukaa hapo miaka 12, hana ndoa, ako na boyfriend tu ama ako na girlfriend nyumbani. Kitambo arudi, ndoa ile iliisha, bwanake alioa ama mke wake aliolewa, yeye hana ndoa, sababu kule hajaolewa na kule anaishi kwa nyumba kama mfanyikazi, na kule hawaoleki huko na hao watu. Mawazo ya kuolewa kule hakuna, kwa sababu yeye ni mfanyikazi wa nyumbani. So yeye anajua yeye ni mfanyikazi wa nyumbani. Ile roho ya ndoa iliisha. Kuwaza kuolewa huku, hata mwanaume ambaye anakuwa boyfriend wake ama mwanamke anayekuwa girlfriend wake pia hayuko tayari kuolewa na yeye, kwa sababu huyu mtu anaishi kule. So wanakuwa na friendship that creates poverty. Now we go to poverty. Sahi wameamuka. Sahi wameamuka. Sahi wameamuka.
Anapata boyfriend ama anapata girlfriend ambao akipata ile pesa ya Gulf anamtumanianga huyo, ama anatumia wazazi wake, ama anaweka kwa account. Vitu vingapi? So akitumia yule boyfriend, yule boyfriend huwa anamwambia baby, nani, sweetie. Akija anafika kwao kidogo, alafu anaenda kujiburudisha kwa yule boyfriend ama kwa yule girlfriend. Yule boyfriend ama girlfriend anakata pesa na yeye nusu kwa nusu, na si mumewe na si mkewe. So anapoteza pesa. Ili a maintain, to keep the relationship alive, you have to give. So you are a woman and you are buying love from that man to be loved. So unakuta akona boyfriend ambaye akona ndoa, na huyu boyfriend amemficha kwamba akona ndoa, sababu mara nyingi huwa wanakutana kwa Facebook. And Facebook mara nyingi ukweli ni kidogo, sura ni tofauti na yule mtu, figa ni tofauti na yule mtu, nywele ni tofauti na yule mtu, uhusiano ni tofauti na yule mtu. Ukija huyu boyfriend anaenda kuishi na wewe somewhere, ameacha mke wake, mnakula raha, ukimaliza you fly back. Hayuko serious kukuoa. Ukimtajia ndoa anakuendea hivi, na kwa sababu ile ndoa nyingine uliachana nayo, you know now you are single, you keep yourself fit and attractive to be eaten. Yani unaliwa pesa mpaka unasikia kurukwa na akili, na ni wewe mwanamke, wewe ndio unanunua mapenzi kwa huyu mwanaume. So poverty pia imeingia. Ukijaribu kupeana pesa kwa wazazi wako, mamako ama babako nyumbani, they don't buy you whatever you wanted to purchase. Kitambo urudi unakuta ile pesa ulitumana kwao haikufanya ile kazi, imeisha. Wanakwambia mtoto wangu, hali iliyokuwa hapa haikuwa hali. Kwanza tunashukuru, tunashukuru, ngoja tu kwanza tukwambie vile umetuokolea hapa maisha. Huyu ameenda shule, mtoto wa ndugu yako ameenda shule, unasema na ile shamba nilikuwa ninunue. Wewe wachana hiyo shamba, umetuokoa. Unasema Mungu wangu, mimi ni mamangu ndiye ametumia hiyo pesa, ni sawa, ni sawa, imeisha. Mimi narudi kufanya kazi tena. Una save. Ukirudi hautawaambia ulisave wapi, sababu wamekukosea. Unaenda kutafuta shamba na rafiki yako. Rafiki yako kwa sababu uko na 1 month holiday, rafiki yako anakupeleka kwa shamba kwa sababu ile roho ya umasikini uliotoroka hapa haikuisha, itakupeleka kwa shamba ambayo iko na kesi. Unanunua kitambo, uende ng'ambo, urudi ni miaka 2, hiyo shamba ilinunuliwa na mtu mwingine ama mtu mwingine amejengea huko. Unakurudi unakuta nyumba imejengwa imekamilika kwenye shamba lako. Unaanza kesi na mwenye shamba, mwenye shamba anakuambia ngoja nitakupa shamba nyingine. Na ile roho ya umaskini inakwambia peleka, chukue, uko na pesa, peleka huyu mtu kotini. Unaona vile naongea? Poverty plus divorce. Wewe waulize wako huko wangapi wako na ndoa. Hiyo ndio maana unaona Ezekiel anatembeanga na Pastor Sarah hivi, sababu ya zile vitu nimeziona kwa hoteli. Unaenda kwa hoteli, umeenda kuhubiri, unasema Pastor Sarah nishikilie ibada hapa, naenda narudi. Yule mtu anakuletea chakula kwa hoteli. Hi, how are you? Welcome, enjoy your food please. Unasema hii smile sio kwa ajili ya kuniattract kwa hii kazi. I mean kwa hii hoteli. Nirudi tena. Hii smile ni smile nyingine. Na hii smile wengine hawaionangi kwa ndoa. And the way they dress when they come to give you food in the hotel, seductive, and attractive. Wewe uko hapa na mke wako akikupa chakula huwa amefunga leso. Huyu hajafunga leso, amefunga handkerchief. Kitambo ujue ndoa ilivunjika, kitambo ilienda. Wewe ulikuwa unafikiria you are traveling, you are okay. Watu hawana pesa, okay. Watu walitoka hapa, leave alone Gulf. Let's go to America. Let's go to Europe. Let us just take a flight. Boeing 757. Si tumepanda tumeenda. Ndani ya ndege mtu anaangalia hiyo environment. Ile roho ya talaka inakuja inamgonga pa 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 pa. Hii ni ndege kwanza. You are going to Europe. Hii ni ndege. Look at this life. Unarudi kwa yule mshamba. You are still young. Huku kuna kazi, huku kuna wanawake, huku kuna wanaume. Utapata wenzako, grade yako, klasi yako. How are you? Thank you. She is single. We hujui how are you? Thank you. Imetoka wapi? She's single, attractive and she has money. Kile kilichokutoa kwenu ni umaskini. Mke wako asonge nywele asisonge nywele anafanana jana leo na milele kama Alfa na Omega. Unaachana na mke wako ndani ya ndege na hujafika. Kuna watu wao wanabadilisha email ndani ya ndege na hawajafika ng'ambo. Akifika amebadilisha email, amebadilisha line, anakaa huko miaka ili yule mwenzake achoke na yeye. Ndoa ilivunjwa ndani ya ndege. The moment Naomi left na vijana wake, akifikiria Moab ni pazuri, Kilion na mwenzake walikufia huko, akabaki na Ruth na Orpa. Hata mume wa Naomi pia alifariki. Naomi alirudi kwa sababu kule Moabu hakunanga ndoa, sababu Moab ni mtoto wa Lutu aliyezaa na binti wake, na binti wa Lutu alimwambia dadake, tulale na baba yetu sababu hapa hakuna mwanaume wa kuzaa na sisi. Divorce and rejection.